Mkazi mmoja wa kitongoji cha Bible mjini Sumbawanga mkoani Rukwa, Doricas Richard mwenye umri wa miaka 23 amekatwa masikio yake mawili na mumewe baada ya kumuhisi kuwa anachepuka na mwanaume mwingine.
Chacha akaja akagonga mlango. Alipogonga mlango nikamfungulia. Nilivyomfungulia akaniuliza kwa nini unazima simu usiku?
Taarifa kutoka mkoani humo zinasema kuwa tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Disemba 28 mwaka huu, ambapo kabla ya kutekeleza ukatili huo, mumewe huyo anadaiwa kubaini mahusiano hayo baada ya kufuatilia mazungumzo yao kwa njia ya simu. Baada ya mwanaume huyo kumtafuta mkewe kwenye simu kwa muda mrefu na kumkosa, kisha kwenda nyumbani kwake na kuzua ugomvi, ndipo alipoamua kutekeleza unyama huo.
Yaani mimi siwezi hata kukaa naye hata aliponileta hapa.
Hata ukipatana huko tukakutana huko barabarani ukamwambia chiki afisa hivi anasema tuachane, utajua wewe.
Chacha akaja akagonga mlango. Alipogonga mlango nikamfungulia. Nilivyomfungulia akaniuliza kwa nini unazima simu usiku? Nikamwambia mimi mbona ni kawaida yangu kuzima simu usiku, maana mimi nikilala sipendi usumbufu. Akanambia naomba uwashe hiyo simu, nikaa nimeiwasha. Akanambia nitajie password, nikamtajia. Akaifungua, akanambia kaa hapo. Nikakaa, ndo akaanza kunioji. Wewe kwa nini unanisumbua? Maana ugomvi wangu mimi na yeye ni wa muda mrefu, naweza nikasema hivyo. Tumeanza kusumbuana toka muda. Kwa hiyo akaniambia mbona wewe unanisumbua sana? Sasa saa hizi nataka nikukate masikio ili ubaki wa kwangu peke yangu. Ndio hivyo akachukua kisu akaanza kunikata masikio. Yaani yeye hataki uende hata kuwasalimia ndugu zako, uongee na watu, yaani wewe unakaa wewe kama wewe. Na yaani naweza nikasema ni mtu ambaye anapenda ugomvi, maana mkikaa kwa amani atafufua jambo lolote lile paka mgombani. Yaani ni mtu ambaye anapenda ugomvi ugomvi tu. Ndio maana hata mke wake wa kwanza juzi juzi hapa ametoka kupeana matalaka, wameachana, naye alimtishia, akamtishia paka mapanga, alitaka kumkatakata na mapanga. Sema yule mwanamke ndio yule aliwahi kituoni. Mimi nilitulia tu, aliniambia we inamisha kichwa, usipige kelele. Akashika sikio akanikata, likabaki linaelea elea hivi. Akanambia we tulia, maana ukiweweseka hapa, ukinisumbua sumbua na kupiga kisu cha tumbo. Kwa hiyo ikabidi mimi nitulie. Nikabaki najing'ata tu na kugumia kwa maumivu basi. Amaliza sikio la kwanza akaja na sikio la pili. Tena wakati ananikata sikio la pili nikakuepesha kidogo. Akajikata kwenye kidole chake akasema unaona nilivyojikata, yani mimi naweza hata nikakuchoma kisu cha tumbo, humu ndani tuko wawili, hamna shahidi wala nini. Naweza nikakuchoma kisu cha tumbo nikaondoka na kuondoka. Basi alipomaliza hivyo kunikata akavichukua vile vipande vya masikio, sijajua alivipeleka wapi. Akafuta ile damu akasema nafuta ushahidi. Akafuta damu akanambia nivue zile nguo nilizokuwa nimezivaa. Akaziloweka, akavua na za kwake maana yeye mwenyewe alikuwa ameloana damu. Akaziweka. Sasa mimi damu ilikuwa inatoka nyingi sana mpaka nguvu zikaisha. Akanichukua akanipeleka sijui hospitali gani ipo huko mapolini huko. Ndo akaenda huko akanitundikia kama drip tatu hivi za maji. Wakanisafisha, wakanichoma sindano ya maumivu. Tetanasi wakasema wao hawana. Kwa hiyo inatakiwa kesho tuje hospitali hiyo kliniki ya Mazwi.
Niwalipokea vibaya sana. Kwanza jamani, mimi nashindwa hata jinsi kwanza kujieleza. Vibaya sana. Kwanza haiwezekani mtu kukata nini masikio, ni kitendo cha kijinsia kibaya sana. Alafu kamkata masikio akayapeleka wapi?
Sababu ni jambo la ukatili ambalo linaumiza sana. Mimi huyu kama mpwa wangu, na niliposikia habari za kwamba amekatwa masikio, ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika. Yako mambo mengine ambayo unaweza ukavumilia mtu kaona hili ni jambo la kawaida. Kweli shida zikuwepo toka mwanzo, matatizo haya na yale, lakini tulikuwa tunapatanisha yanaisha. Lakini kwa jambo kama hili amefikia hatua ambayo ni mbaya, ni ya uaji. Hasa kumfanyia mtu kumkata masikio alafu kuondoka na viungo, anamaanisha nini?
Hii issue ya ukatili wa kijinsia ambapo tunasema ni physical violence. Huyu mama ndugu Doricas Richard mwenye umri wa miaka 23, mjasiriamali, anaishi Bible, amekatwa masikio na mume wake ambapo kesi yao Tumecategorize ni physical violence. Tunaendelea na hii kesi, huyu bwana ameshtakiwa polisi pale. Kwa hiyo hivi polisi wapo kwenye mchakato wa kumtafuta akamatwe, basi aelezee hili swala.